Pamoja na yote, pia inapendeza na jambo lilokuwa zuri mno katika hicho kichinjwa kutafuta kichinjwa kilichokuwa bora, kilichokuwa kizuri, kilichokuwa kimenona kwa gharama iliyokuwa kubwa, kama uwezo huo unao. Leo kuna baadhi ya watu wanachangisha makundi ya uchinjaji na yametofautiana katika gharama. Wale kule mchango wao 150,000, wale kule mchango wao 250,000, kuna watu mchango wao 300,000. Kila mmoja na imani yake. Mimi na wewe tunakaa pembeni tunawasema wale ambao mchango wao mkubwa eti 200,000, 250,000, kwa nini nini, kwa nini nini? Huenda wenzio wamejipiga kutafuta kile kilichokuwa bora, ndo akitangulize kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa makini sana kuingiza mambo mengine katika ibada ya kuchinja. Ukatoa 200,000 yako, ukatoa 150,000 yako, ukatoa 300,000 zako, alafu eti unasubiri naangalia hiyo nyama nitayopewa hiyo inaendana na 200,000 kweli? Ukapeleka madoo yako siku ime ndo kinyama hichi. We kuwa makini wewe, chinja kwa ajili ya Allah, chinja kwa ajili ya Mola wako. Ridhika kule ambako umetoa gharama na kichinja kimechinjwa na kichinjwa kimethibiti vigezo. Hili ndo la msingi, kwa sababu sisi tunaosafiri kwenda kutafuta vichinjwa kuna changamoto nyingi zinatukuta. Nyinyi wakati mwingine hamzijui. Waulizeni wanaouza ng'ombe, wenye biashara zao, wenye mabucha, wale ambao wanasafiri kuleta vichinjwa hapa. Wale madume wenyewe wanapandiana kwenye gari wenyewe kwa wenyewe, na anapandiwa dume mpaka anakufa ndani ya gari. Safari ya kutoka mkoa mpaka kuitafuta Dar es Salaam kumvukisha ni safari karibu masaa 10 na kadhaa, 18, 19, wakati mwingine mpaka 20. Wanyama wanakufa ndani ya magari, wanakufa ndani ya majahazi, wakati wa kupakiwa, wakati wa kushushwa, bali wanapungua kilo. Unamnunua mnyama mnene kutokana na safari, tumbo lile linapigwa na bodi, wanabanana na wenzake, anashuka Dar es Salaam, anashuka Zanzibar, kakonda. Kama huko makini utasema huyu ng'ombe siye nilimnunua kule, huyu ni rangi tu zimefanana, lakini huyu siye yule, alikuwa mnene. Harakati za safari.